Yule alikuwa hapa. Haya, najifunza kazi. Haya, nimerudi kumleta mtu ambaye ni gwiji wa siasa, ambaye nilikuwa namtizama aking'ang'ana na magwiji wa siasa wengine mpaka nasema nitafika huko lini. Huyo ni gavana wangu wa Busia County, anaitwa Nyongesa Otuoma.
Haya, mimi sio gavana, ngoja nitakuita. Haya, Garashi oye! Garashi oye! Garashi hamjambo? Tusalimiane kwa mkono, nione tusalimiane kwa mkono. Mimi kwa majina, mimi naitwa Junet Mohamed. Mimi ni mbunge na kiongozi huko bunge. Mimi sio gavana na bado sijatamani kukuwa gavana. Nimetamani kuwa rais tu. Rais, gavana sijatamani bado. Rais ndio natamani sana. Na naomba mniombee nipate. Wangapi wananiombea nione kwa mapenzi ya Mungu? Haya, jambo la kwanza, mimi nataka kuchukua nafasi hii kushukuru watu wa Garashi na watu wa Magarini kwa ujumla kwa kuchagua Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Mimi ndio kiongozi wake huko bunge, na mimi najua na nilifurahi sana wakati mmerudisha yeye, kwa sababu kufundisha mtu mgeni vile bunge inafanya kazi sio kazi rahisi, lakini mtu ambaye ana uzoefu, mtu ambaye anaelewa, ni rahisi sana afanye kazi katika bunge. Mimi nimesema asanteni sana, kwa sababu hapa kwanza ni pali pa ODM. Ya pili pia mmechagua mtu ambaye anaelewa nini kazi, si namna hiyo? Jambo la pili, mimi nataka kusema ya kwamba chama chetu cha ODM, chama chetu cha tuseme ODM, ODM, mmechoka? Tuseme ODM, ODM. Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM, ODM, ODM. Jambo la pili, hapa ODM tunaongozwa na gavana wetu, Gavana Gideon Maitha. Tulikuwa naye pia bunge, ameniwacha bunge, yeye akakuwa gavana, hakuniambia tuende pamoja, mimi pia nijaribu gavana pale. Sasa hii ndio mimi nafuata yeye nikuwe gavana tena. Sasa nafikiria ni waje rais ama niende gavana moja yao. Lakini huyu Mung'aro ni mtu ambaye amesimamia chama yetu kwa njia ya uhaki na uadilifu. Sisi tunasikiza yeye kabisa, na vile anatuambia ndio tunafuata, akiwa kiongozi yetu wa chama na akiwa gavana wa hapa Kilifi County. Na wangapi wanasema Mung'aro wanarudi two term? Nione kwa mkono. Wangapi wanasema hapa? Mimi naombea yeye kwa sababu nimetembea tangu juzi hapa Kilifi, sijaona kama ako na upinzani. Sijui watu wanampenda hivi, sijui kwa nini. Mung'aro, hiyo siri lazima utuambie bwana. Sisi pia tutumie. Kuna kitu eh? Kuna mpangilio. Sasa Mung'aro ndio mtu yetu hapa Kilifi ambaye tunamsikiza, ambaye ni kiongozi wetu. Jambo la tatu, chama chetu ni chama cha ODM. Na sio chama ya ukabila ama chama ya pali ndogo ndogo ama chama ya ubinafsi. Hii ni chama ya Taifa. Chama ya gavana ya hapa Kilifi ni ODM. Gavana ya Mombasa, gavana ya Garissa, Wajir, Busia yuko hapa, Migori, Kisumu, Kakamega, Tana River, Kenya nzima, gavana ya hapa Kenya wengi yao ni chama cha ODM. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba hii chama ni chama cha kitaifa ambaye tumewachiwa na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo sasa chama chetu inastahili heshima. Chama inastahili nini? Tuheshimu chama, tusije tukachezea chama kwa njia ambayo haifai. Mimi nataka kuambia nyinyi, sisi kama chama tumeona upinzani na tumeona pia serikali. Kiongozi wetu aliyetuacha wakati nyingine alikuwa Prime Minister. Prime Minister inaitwa nini kwa Kiswahili? Waziri Mkuu. Prime Minister, waziri mkuu. Na sasa hivi alituacha katika serikali ambayo inaitwa broad based, serikali ya muungano. Kwa upinzani. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Sisi tumerefuka. Chama ya ODM haitawahi kuwa tena chama ambaye itakuwa katika nchi yetu kwa upinzani. Itakuwa chama tawala. Itakuwa chama ambaye itatengeneza serikali. Na vyama vinatengenezwa ili waingie kwa serikali wasaidie nani? Wananchi. Si namna hiyo? So kuna wengine, there are people in this country who want to take pride in being in the opposition. Wacha niseme Kiingereza, kuna wengine huko Nairobi hawajui Kiswahili. There are people who take pride in being in the opposition because of self-esteem. Anataka aonekane amepiga kifua. Miaka 35 mimi nilikuwa katika vuguvugu, mimi ndio nimeleta katiba mpya, mimi ndio nimeleta sijui nini. Umefanya yote, wapi serikali? Wapi serikali? Hiyo ni kweli maongo? Miaka nenda miaka rudi, wewe unataka tukue, unataka uweke watu yako kwa upinzani, kwa maandamano, kwa barabara. Wewe hiyo yote ulikuwa unafanya ili upate serikali. Si utuletee serikali basi, kama wewe ni bingwa. Kama wewe ni bingwa, Nyerere alisema kama wewe ni bingwa tuambie ya kesho. Kama wewe ni bingwa si utuletee serikali. Njia ya maandamano, njia ya maafa, njia ya kuharibu vitu yetu, njia ya kuangamiza watu yetu na kuhangaisha hawa hapa duniani, hatutakubali. Kama wewe unaona unataka kuwa upinzani, weka kando. Sisi tunataka tukae chini na chama cha UDA kwanza. Baada ya hiyo ndio tuongee na vyama vingine. Na tunataka kuongea juu ya UDA kuhusu mambo ya nchi. Tunataka kuongea na hawa mambo ya devolution. Tunataka kuongea hawa mambo ya haki ya wananchi. Tunataka kuongea na hawa mambo ya kuleta pesa kwa mfuko ya wananchi. Tunataka kuongea na hawa juu ya kuleta ubora katika maisha ya wananchi. Baada ya hiyo ndio tutatengeneza serikali. Kuna values ambaye ODM inaamini. We must empower, we must make devolution work. Wapate pesa zaidi ili pesa itoke huko juu ikuje mashinani. Hiyo ndio ODM watazungumza naye na chama ya President Ruto ambayo inaitwa UDA. Hatuendi pale kugawana viti peke yake. Tunaenda kuhakikisha ya kwamba maslahi ya wananchi imewekwa kipaumbele. Lazima tukae kama vyama viwili tuulizane tutaboresha maisha ya wananchi wa Kenya namna gani. Ndio baada ya hiyo ndio tutatengeneza serikali. Ya mwisho nataka kusema hivi. Kuna wengine wanasema ati hawezi kubali serikali hii ifike term ya pili ama ya term ya tatu. Mimi sijasema ikuwe one term, ikuwe two term, lakini nataka kueleza hawa wenzangu katika ODM, hata ukipiga hii serikali, watu wa ODM wako ndani ya serikali. Waziri wa fedha ni mtu ya ODM. Waziri wa madini ni mtu ya ODM. Waziri wa Cooperative Society ni mtu ya ODM. Waziri sijui ya gani nyingine.
Ya matawi. Waziri ya kawi ni mtu ya ODM. Waziri ya sijui East African Community mama a school ni mtu ya ODM. Sijui sasa utajipaka rangi gani useme ya kwamba oh, wale ni watu nyeusi na mimi ni mtu nyeupe. Tafadhali tuongee kama watu wazima, tukae chini na UDA kama ODM, tuongee na hawa, tuulize hawa tutaboresha maisha ya wananchi namna gani, na tuunde serikali ya 2027 na tukiwa pamoja, ili kila mwananchi ya ODM apate haki yake, apate haki ya mashamba yake, apate maji safi, apate elimu bure. Hiyo ndio maisha ambayo tunataka kubadilisha, sio mambo ya kujipiga kifua na kusema lazima tukue kwa opposition. Opposition sio chakula ya mtu bana. Asanteni sana kwa hayo machache na mengi. Nataka sasa kualika gavana sasa ya Busia, anaitwa Mheshimiwa Paul Otuoma. Huyu ni gavana ya Busia, amekuja kutembelea nyinyi kama mwanachama wa OD.
Asante sana kiongozi wetu wa kule bungeni, ndugu yangu Gavana Mung'aro, rafiki yangu wa dhati wa siku nyingi sana Bwana Kombe, tumefanya naye kule bungeni. Natoa hongera kwako na watu wa hapa Magarini na haswa hapa Garashi kwa kuweza kumchagua ndugu yetu, na nimeona umeanza mzuri na kushughulikia elimu. Mwenyezi Mungu akuongoze, ufanyie watu kazi, kwa sababu mwito wa ODM inakuanga maisha bora kwa kila Mkenya. Kwa hivyo sisi tutataka maisha bora kwa watu wa hapa kupitia kwako. Ya pili, kwa sababu ya muda, vile umesikia mimi nimetoka kule Busia ambaye ni mpaka wa Kenya na Uganda, na nimetembea hapa pia kama mwanachungwa. Baba aliweza kututembeza nchi hii yote na hapa Kilifi pia, tukawa sisi wote kitu ambayo kinatuunganisha ni chungwa, chama chetu kikuu cha ODM. ODM! ODM! Sasa yangu kuongezea tu ni mawili. Najua katika ODM baba alituacha, lakini baba ya kutuacha chama kiliketi chini kikasema sasa kiongozi wetu ni Oburu Odinga, na wale ambao wanajaribu kuonesha madharau kwa Oburu Odinga, mimi naona hawa ni wakora, kwa sababu tofauti ya Oburu Odinga na baba ni watoto wale wanafuatana. So kama wewe ulikuwa na heshima na baba Raila Amolo Odinga, utamkoseaje heshima Oburu? Na ni chama imemwambia wewe shikilia hii chama utuongoze ili tuweze kufika pahali baba alisema. Kuna wengine pale ndugu zangu wawili ambao saa ingine wanafanya, mnaweza kufikiria kwamba kule sisi tunatoka ndio tunaleta fugufugu mingi kwa ODM, lakini sio ukweli. Sisi bado tuko ndani ya ODM. Ukiangalia shida yao Junet, tunajua watu husema mjuae uchungu wa mwana ni mzazi. Hawa ndugu zetu ukiwachunguza vizuri, ulizako tu yeye MCA ya ODM pahali unatoka ni nani? Ulizako yeye MCA yako pahali unatoka ni nani? MP ni nani? Na hiyo ndiyo ingekuwa kibarua yetu kubwa kuimarisha chama. Badala ya hiyo wameshikana na wale ambao wanataka kufuruga ODM. Baada ya kuona kwamba baba ameenda, ndio wanataka chama cha ODM kisambaratike. Lakini sisi tumejitokeza, tutashikilia chama, tuwe na vyeo tusiwe na vyeo, tutashikilia chama ya ODM na kusapoti hao uongozi ambao wamepewa nadhifa kuweza kupeleka ODM mbele. Hakuna chama vile mmeambiwa ambayo inaundwa kutounda serikali na kusaidia wananchi yake, na kila chama ina mazungumzo. ODM imekuwa kwa mazungumzo kutoka ianzishwe, kutoka 2005 tumekuwa tu kwa mazungumzo, kila ujao tunafanya mazungumzo. So hauwezi kusema ati sasa ODM ikifanya mazungumzo iko shida. Hakuna shida. Hata hao wanapanga wenyewe, wanafanya mazungumzo na watu wengine. Hata kabla baba aende, wengine walikuwa wameshaanza kujiita ati sijui Kenya moja, sijui nini, wanafanya mazungumzo yao kule. Lakini wanataka wafifishe chama, ndio waache chama kabla chama haijajipanga vizuri. Kura ni mwaka ujao. Watu sasa wanaangalia vile tutajipanga, vile tutapata watu waingie kwa chama, vile tutapata wale watu ambao wananchi wanatambua. Wewe unataka tu sisi tuongee mambo ya kufurugana. Kila kitu ina wakati wake.
Sasa wakati huu ni wakati wa kuunda chama, kuona vile tutaunda serikali. Na sisi ambao tunatembea kwa chama cha ODM tunataka nyumba yetu ibaki moja na iendelee kukua. Hatutaki kwenda kwa mazungumzo kama tuna makelele kwa chama yetu. So mimi nitawaomba hapa Kilifi, Pwani, naona mmejipanga vizuri. Na mimi pia nataka kuhakikisha kule mkoa wa Magharibi tutajipanga vizuri. You are going to see that. Hatutakubali kamwe ile nyumba vile tulikuwa tunatembea pamoja kutoka Pwani, Northeastern, Nyanza, Western, unapata ni ODM. Ukienda kwa mazungumzo uko na uzito ya kutosha. Hii mazungumzo ambayo tunasema saa hii. Lakini kuna watu wewe unasema unachangia ODM na unataka ODM iende kwa mazungumzo kama hatuna uzito, kama hatuna umoja, na sijui hiyo ni faida ya watu gani ambao unafanya hivyo. So mimi nataka kusema tu watu wa Magharibi, watu wa hapa Kilifi na watu wa Pwani, hongera kwa kushikana pamoja. Na sisi we are not going to be the weakest link. I can assure you. Sisi watu wa kutoka kule mkoa wa Magharibi na Kenya mzima, we are not going to be the weakest link in ODM. Tutasimama kuhesabiwa vile tulisema kwamba we will not be the people to let Baba down in his grave. So kwa hivyo, kwa sababu ya muda tungekuwa na mengi ya kuzungumza, mimi ni kutoa tu hongera Mung'aro, asante sana, tuendelee hivyo vile mmeshikana, na sisi pia wale wengine tutaendelea. Gladys Wanga shika, and my Secretary General Catherine Oman, we shika, I'm behind you there and I'm bringing more. Utaona wote watakuwa hapa, tutakuwa wapi? Tononoka. All of those people watakuja, tutakuwa na pale mkutano to show our solidarity na kuonesha kwamba chama bado iko imara na tuna support mazungumzo ya ODM na UDA ili tuweze kuona mbele inaenda namna gani, na pia tena tutazungumza na wengine huko mbele. Karibu sana Bwana Mung'aro, uweze kuendelea hapo. Asanteni watu wa Magharibi. ODM! ODM! Asanteni sana.
Katibu wa chama cha ODM, kaimu wa katibu wa Mheshimiwa Omayo, na gavana wa Mombasa ambaye naibu wa kinara wa chama Mheshimiwa ndugu yangu Abdul Samad, Mheshimiwa Kombe, mbunge wa Magarini, Mishi na wale viongozi wote ambao wako hapa. Wacheni pia nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza toka tuwe hapa baada ya uchaguzi. Mimi nilisema, niliahidi kwamba nitarudi Magarini fuze fuambehu na Mvera, kwa sababu tulipokuja hapa tuliomba watu wa Garashi wasimame na sisi na wakasimama na sisi. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Fondo na ile timu zote ambazo zilifanya kazi hii Garashi. Tulipoanza hii kampeni tuliambiwa Fondo si wenu, Fondo hivi, Fondo vile, lakini alisimama imara na wale wengine wote, na Magarini ndio Garashi ndio ilikuwa namba moja katika uchaguzi huu uliopita wa by election. Na ndio maana tukasema, niliposema hii safari ilikuwa ianze wiki mbili zilizopita, lakini mwenyekiti na wenzangu wakaniomba, akasema, Mheshimiwa Gavana, mkutano wa kwanza tunataka tuwe hapo. Ndio leo mkutano wa kwanza hapa Garashi. Baada ya Garashi wiki ijayo, mimi na Kombe akiweza kama yuko bunge tutakuwa na yeye, ila akiwa bunge mimi nitazunguka hii Magarini yote kuambia watu wa Magarini asante Kwa kunisikiza na kumchagua Kombe kama mbunge. Vile vile niseme kwamba kama alivyoongea kijana mmoja aliyesimama hapa, kwa muda huu Kilifi imetangazwa katika kaunti 24 za Kenya kama kaunti tatu ambazo zimeathirika sana kwa ukame katika Kenya. Imekuwa na ukame wa chakula, imekuwa na ukame wa maji na matatizo mengi ambayo yanatukumba kwa sasa, ambayo ni ya miale ya jua na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia vile vile hapa Dagamra tuna ule mradi ulikuwa umeanza wa irrigation ambao tutaukamilisha masiku machache yajayo, lakini hiyo bado haijatosha. Tuko na changamoto, tunaomba wananchi tushirikiane. Najua kuna sehemu zinapata maji hapa Garashi, najua kuna sehemu zinapata, kuna sehemu hazipati, lakini Magarini kwa jumla na Kilifi nzima.